Welcome to Kokos TV, Africa number one online TV. Nikiwa leo nime hang out hapa, niko sehemu za Eldoret, nina hang out kuuliza maswali chache. Tunajua kenye kilikuwa kinaendelea online kuhusu maswala ya sijui nani ametumia steroid. Tunajua story ya Kaligraph, walisema anatumia steroid ndio amekuwa kwa mwili, anatumia supplement. Vitu mingi ambazo zimekuwa zikiongelewa pale online, na mnajua mambo ya wasanii, tuko na mambo mingi, lakini leo sitaki kuuzia mambo ya wasanii, nataka tukusie tu. Niko na jamaa mmoja ambaye yuko hapa, yeye ni mtu wa gym, anaenda gym, ako ni kabodi, na tungetaka tukujua kweli kuna hizo vitu ama haziko.
Mm.
Unajua inaweza kuwa ni msheneza ama zinaweza kuwa tu ni fitina za online ama fitina za social media. Ni nini hasa nataka nijue tu, labda niambie jina kamili na baby unaitwa nani?
Oh, kwa majina mi naitwa James Nyongesa.
James Nyongesa, mimi najua ni mtu unaendanga gym, unaenda body hizo, unahunga.
Mm. Mm. Mm.
Labda uniambie kuna vitu kama hizo
E, ziko. Kuna wenye wanatumia.
na wewe labda unatumia?
Ah, mi siwezi.
Utumii. Wewe tu ni kwenda kuchapa gym, kukula poa na stori zingine.
Eh. Ah, mi yangu ni kuchapa tu. Juu wengi wametumia lakini nimeona inawadhuru.
Sasa unaonaje historia ya Kaligraph?
Ya Khaligraph. Siwezi jua lakini tumekuwa na hiyo uvumi. Ati anatumia lakini mi mwenyewe siwezi dhibitisha lakini inasemekana. Lakini kama anatumia ni sawa ni yake lakini ni vitu yenye mi naona inaumiza mwili.
Okay, inaumiza mwili, iko na side effect.
Mbaya sana.
So wewe huwezi advise mtu ama una advise aje vijana wenye anaanza kuja kujenga mwili ama wanataka kuwa mabodi?
Siwezi, siwezi. Siwezi advise mtu. Siwezi taka mtu atumie. Juu mimi mwenyewe hata siwezi tumia juu najua kuna marafiki wangu wenye washaitumia na hata hawako. Eh.
So una vijana unawaambia wafuate process vile iko.
Wafuate tu, wafuate tu process.
Wewe umekaa miaka ngapi
Karibu miaka 10 kwa hii eh, kwa hii industry tu hivyo tu.
ukiwa tu hivyo, ukiwa umejenga hivyo miaka 10, kumaanisha uko na ile uko na uko na ume, uko, okay, uko na ile experience.
Eh. Niko na experience. Juu ukitumia hiyo vitu, mi nimeona wengi marafiki wangu. Kuna wenye wamekufa, kuna wenye wameumia mwili, wamegonjeka. Kuna wale hata hawawezi tembea juu ya hiyo vitu, hiyo steroid. Lakini saa hizi mi kenye naweza ambia tu vijana, tumia tu njia ingine tofauti lakini usitumie hiyo.
Thank you. Ni hapa nakwambia niko tu, nilikuwa na jamaa anaitwa Jemo ambaye ni pia ni body na amesema kwamba make sure unatumia vitu the right thing, go gym, kula, pika tizi vizuri na vile vile. Make sure una subscribe Kokos TV, number one online TV, African online TV. Make sure una subscribe, click hiyo button na utakuwa umenisaidia sana, utakuwa umenifanya nifike kiwango ingine, na Mungu awabariki mnapo subscribe.